Akaorodhesha faida tano katika safari. Akasema safari ina faida tano. Ya kwanza, tafarruju hammin, inaondoa stress. Sisi wanaume wake zetu wanatukera sana kule nyumbani, na kama wewe hujakerwa na mkeo ujue wewe unaishi na mtu ambaye sio mwanamke au kiumbe mwingine. Lakini pia kukerwa ndio tabia yao. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia Waislamu, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, pamoja na kwamba Mtume anajua kwamba wanakera sana na ukiwa nyumbani unatakiwa uwavumilie. Ndio maana akasema khuliqna min dhila'in wa inna a'waja shay'in fi dhilai a'la. Yeye mwenyewe ndio alisema maneno haya, umeumbwa ubavu wao umepinda, yani hauwezi kumweka sawa mahma hawalt, hata ukitaka kufanya hivyo. In dhahabta tuqimuha kasartaha wa kasruha talaquha wa in taraktaha taraktaha wa biha a'waj. Ndio maneno ya Mtume, anasema ukitaka kumweka sawa ule ubavu utauvunja, na ukimwacha utamwacha akiwa amepinda vile vile. Kwa hiyo ni kubembeleza na kusema maneno mazuri na kuignore baadhi ya wakati na kusafiri kidogo, ili ukafanya tajdid ya kuishi naye vizuri tena, kwa sababu anasema zur ghibban tazdad hubban. Waarabu wanasema zur ghibban tazdad hubban. Huu ni msemo muhimu sana kwa maisha. Yani hata kama unamzuru mtu usimzuru kila siku mumo kwa mumo, we kila siku unakwenda tu unakwenda tu unakwenda. Sasa siku nyingine potea kidogo, baada ya muda nenda tena kafanye ziara, hata kama ni mtu wako wa karibu. Sasa na wake zako vile vile, mara nyingine potea kidogo, usipotee sana, ukija utaona kishachukuliwa. Kwa hiyo kwa ajili hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akisafiri rihlata shitai wasaif, na alikuwa akizungumzia safari, lakini tunaambiwa tafarruju hammin wa iktisabu maishatin, na kutafuta life maisha, wa ilmun na elimu, wa adabun na adabu, wa suhbatu majidin, na vile vile marafiki wazuri.